Hello mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Catherine Kahabi na kama kawaida yetu tunazidi kukuletea exclusive ambazo ni za kipekee. Leo niko eneo la hapa Masaki na hii ni exclusive interview na Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Manispaa ya Halmashauri ya Ubungo. Niko naye hapa mubashara tutaweza kujua mambo mengi. Mheshimiwa, karibu tena ndani ya Global TV kwa mara nyingine.
Asante sana.
Moja kwa moja, kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya na ambayo umekuwa ukiifanya tangu ukiwa mwenyekiti wa mtaa wa kata ya Ubungo, lakini ulivyopata nafasi ya udiwani na mpaka meya. Hebu tuzungumzie changamoto kwanza ambazo unakumbana nazo katika nafasi hii ya umea.
Ya changamoto kwenye nafasi ya umea zipo, lakini kubwa zaidi matarajio na mipango mingi ambayo muda mwingine unapanga uyafanye, unaweza usifanikiwe kwa maana fedha, makusanyo yanaweza kawa madogo muda mwingine, lakini vile vile changamoto nyingine, hata fedha ambazo serikali wanakuambia watazileta kwa mujibu wa taratibu zinachelewa kuja au mara nyingine haziji kabisa. Kwa hiyo unashindwa kama unavyolipanga kujenga shule, panga kujenga zahanati, ulipanga kutengeneza barabara, utashindwa kutokana na ile pesa uliyoahidiwa na serikali itakuja unakuta inachelewa kufika kwa wakati. Lakini changamoto nyingine ni siasa, na kwa sababu sisi ni wanasiasa, ni changamoto ambayo tunaishi nayo kila siku. Mimi mpinzani, natokea CHADEMA, halmashauri yangu madiwani wengi ni wa upinzani. Kwa hiyo unakuta muda mwingine kama tuna mambo mazuri na wenzetu wa chama tawala wakaona wivu, basi panakuwa na gilba hapo na fitina za kuzuia baadhi ya mambo yasifanyike. Hiyo imekuwa ni kawaida, ni changamoto. Kwa unaweza kukuta kama unaniona mimi nakimbia speed 80, basi ujue kama bila fitina za wapinzani wetu muda mwingine ningepo labda kwenye speed 100. Kwa kuna vitu vingine vya siasa vya chama tawala vinarudisha nyuma kasi ya maendeleo kwenye utekelezaji, kwa sababu tu wanaamini ukifanya vizuri sana itaonekana ni mpinzani amefanikiwa. Kwa hiyo hizo ndizo changamoto ambazo nimekuwa nikiishi nazo. Changamoto ya mwisho labda tuseme ni uelewa wa wananchi kwenye swala la sheria mbalimbali na uelewa. Mimi napenda sana haki, napenda wananchi wangu wasionewe. Mimi napenda sana wananchi wangu wafanikiwe. Sasa unakuta muda mwingine wananchi wanatozwa faini nyingi, wananchi wanatozwa kodi ambazo sio stahili zao, wananchi wanaonewa, labda wanapewa adhabu mbalimbali, lakini ukiangalia kiuhalisia wananchi hao muda mwingine wanakutana na vitu hivyo kwa sababu hawajui haki zao na sheria mbalimbali za kwenye serikali za mitaa, halmashauri na hata sheria za nchi ambazo muda mwingine wangezijua zingewasaidia wasionewe.
Ni kitu gani ambacho kilikutokea ama ulikishuhudia kikakuconvince kwamba no, hebu ngoja nijikite kwenye siasa nikiwa bado mdogo, na mafanikio ambayo uliyapata kwa kufanya siasa ukiwa na umri mdogo, sasa ushakuwa, ambapo mpaka sasa hivi ukikaa unasema yes, this is Boniface?
Ya kwanza na nimebahatika, naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, nimebahatika mimi kuwa miongoni mwa vijana wadogo waliokuwa wameandaliwa na CHADEMA tangu nikiwa chuoni. Nakumbuka nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam tulikuwa tuna program za kukutana na viongozi wa chama, ambapo CHADEMA wao ndo walishuka kututafuta sisi kwenye vyuo, na kipindi hiko kabla hata hatuna BAVICHA, tuna baraza la vijana CHADEMA, tulikuwa tuna kitu kinaitwa kurugenzi ya vijana CHADEMA, mkurugenzi wa vijana akiwa John Mnyika, naye kijana mwenzetu, kijana mdogo aliaminiwa na CHADEMA. Kwa hiyo na Mnyika alikuwa ni pati ya familia ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, kwa alikuwa anajua pale siasa za chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini vile vile tulikuwa tunajivunia kipindi kile chuo kikuu cha Dar es Salaam tulikuwa tuna mwalimu pale ambaye alikuwa ni mlezi wa vijana wa CHADEMA ambaye ni profesa, sasa hivi ni Profesa Kitila Mkumbo. Kipindi kile alikuwa tu ni mwalimu pale ambaye alikuwa anafundisha upande wa education, ambapo na mimi nilikuwa nasoma pale masomo ya shahada ya ualimu ambayo yeye alikuwa ni mwalimu wetu Kitila Mkumbo. Na mimi ukiangalia ni mzawa wa eneo lile la chuo kikuu cha Dar es Salaam, nimezaliwa Ubungo, mtaa Ubungo Kisiwani, maeneo Ubungo Maziwa. Kwa hiyo kubahatika kuwa na mazingira namna hiyo yamenizunguka chuo kikuu cha Dar es Salaam, CHADEMA wanakuja vyuoni, wana identify, wanatambua vijana, wanawaendeleza vijana, wanakutana nao, wanajadiliana nao. Kwa hiyo tukajikuta tuna mtandao mkubwa wa vijana wa chuo kikuu cha Dar es Salaam ambao kipindi hiko tulikuwa wote pale. Nakumbuka mimi niliwahi tu kuanza kugombea kwa sababu mimi kabla 2010 sijamaliza, nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam nikagombea wenyekiti wa serikali ya mtaa Ubungo Maziwa mwaka 2009, na bahati mbaya sikufanikiwa kupata, lakini uchaguzi ulikuwa ni uliovutia sana. Kwanza watu wengi hawakuzoea kuona kijana anagombea serikali ya mtaa miaka hiyo, lakini pili vile vile hawajawahi kuona ni mwanafunzi anasoma afu anagombea, maana watu wengi wanaamini uchaguzi ni hela. Mimi nilikuwa ni mwanafunzi lakini nagombea, nasimama jukwaani na asubuhi naenda kwenye vipindi, natoka darasani naenda kwenye kampeni ya serikali za mtaa.
Tukashindwa kura chache hazijazidi 100. Kwa hiyo ilitoa hamasa kwa wanafunzi wengi sana chuo kikuu cha Dar es Salaam kuanza kuipenda siasa kwa kunifuatilia mimi. Nakumbuka mwaka huo huo na mwaka uliofuata 2009 na 10 mwanzoni, kabla ya uchaguzi wa serikali, kabla ya uchaguzi mkuu wa nchi, tukakutana na makundi ya vijana, tukawa na David Silinde ambaye naye tulikuwa naye chuo kikuu cha Dar es Salaam pale. Yeye akabidi akaanza moja kwa moja ubunge 2010, ambaye naye sasa hivi ni mbunge kipindi cha pili. Lakini tulikuwa na vijana wengine kwenye crew yangu ambao walikuwa wamevutiwa na mimi kwenye siasa hiyo 2009, ambayo 2010 naenda kugombea, alikuwa ni Chagulani Adamu. Yeye kijana mmoja hivi alikuwa anatokea Mwanza. 2010 naye akagombea kweli, akavutiwa baada ya mimi kugombea 2009, naye akapata udiwani miaka 5. Vijana wengine tulikuwa na mtu mmoja aitwa Gwakisa Mwakasendo, na sasa hivi nimeona yuko CCM. Tukazalisha vijana wengine nyuma yetu ambao walikuwa ni wakina Mwampamba, sasa hivi Dasi Kisarawe. Vile vile tulikuwa na vijana wengine, mtu mmoja alikuwa anaitwa kina Godbless Charles, kina mtu mmoja anaitwa Mtata. Kwa hiyo tulikuwa ni kundi kubwa la vijana ambalo kwanza mimi niliwaonesha njia kwamba pamoja sisi ni vijana tunapenda upinzani, tunaweza tukaenda kwenye siasa za kugombea hata kama hatuna kitu, na tukabahatika kuwa na mvuto na watu wakatusikiliza pointi zetu na tukachaguliwa, tukapigiwa kura. Na hata kama tukushinda wakaona kabisa kwamba endapo tungekuwa na baadhi ya mapungufu kadhaa tungeyashughulikia, basi huenda tungeshinda. Kwa hiyo ikawa nikivutia kwa vijana ambao tulikuwa tunazunguka. Na kipindi hiko Mtatiro alikuwa ni waziri mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, tunakutana naye na sisi ndo tunawapa changamoto, tunaitisha migomo pale, ni waziri mkuu. Muda mwingine anakuwa ndani ya mgomo wetu, muda mwingine anatoka nje ya migomo. Tulikuwa na vijana wengine ambao sasa hivi wako kwenye shughuli mbalimbali serikalini. Nakumbuka tulikuwa na kijana mmoja anaitwa Stephen Owawa, alikuwa ni mwanaharakati mwenzetu, kijana wetu sasa hivi nadhani yuko sehemu nyingine. Kwa hiyo tulikuwa ni kundi kubwa la vijana sana ambao tukikaa tukaambiana la kwetu lazima liwe, lazima liwe. Na baadaye tulivyokubaliana kimsingi kwa pamoja tuingie kwenye itikadi ya upinzani kwa maana CHADEMA, tukawa tunakutana pale chuo kikuu cha Dar es Salaam ndani, kwa sababu hairuhusiwi siasa. Tukawa tunakutana hapa njia panda chuo kikuu, kuna baa kipindi kile kwa Sisimizi baa. Kwa hiyo tunakutana pale, tunafanya harakati zetu, tunaongea, kina Mnyika wakija tunakutana nao pale, wakina John Mrema wa CHADEMA, na vile vile tukutana na Kitila Mkumbo kabla hajawa profesa, tunakutana naye pale Sisimizi baa. Sehemu nyingine tunazokutana nazo ni kule Survey, sehemu inaitwa Migombani, sehemu moja hivi wanakula kitimoto pale. Kwa hiyo tunakaa kwenye maongezi ya baa, tunaongea changamoto za nchi, tunaongea mambo mbalimbali na vijana vile kipindi kile. Kwanza nilikuwa najivunia, tulikuwa tunajua kujenga hoja, tulikuwa tunafuatilia sana siasa ya nchi, ulikuwa huwezi kutudanganya. Sisi ndio ambao jambo la Richmond limelipuka bungeni kabla hata waziri mkuu mstaafu mzee wetu mzee Lowassa hajastaafu, sisi ndio vijana ambao tulitisha maandamano chuo kikuu cha Dar es Salaam mpaka Jangwani, na tulipata kibali cha polisi kupinga na kutaka serikali iwajibike, na watu waliohusika na Richmond wawajibishwe. Tukapata kibali cha polisi baada ya kuomba wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, tukaandika mabango yetu kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam mpaka Jangwani. Na imagine Jangwani hatuna PA, hatuna speaker, hatuna kitu chochote. Tukasimama juu ya pale ya majukwaa, magari yaliyokuwepo pale tulikodi machache, tukaanza kuhutubia na waandishi wa habari walikuwepo wengi wa kutosha, na wanafunzi walihamasika wengi. Tulitembea kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam Manzese mpaka Jangwani. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo hata siasa za nchi tulikuwa tunazijua, tofauti na sasa hivi vijana wa chuo kikuu mayai mayai, unaweza kukuta kuna skendo kubwa tu, hela zimepotea au CAG au nini. Uone kijana yote wa chuo kikuu, uone joto lote la wasomi wa vyuo vikuu wakijitokeza wakiongea jambo lote. Kwa hiyo pamekuwa na hali fulani tofauti na kizazi chetu. Naweza kusema kwamba ni kizazi cha dhahabu, kwamba jambo likijitokeza watu wanalijadili, wanalichukulia hatua na wanajua nchi kwenye hali gani.
Ilisemekana za chini ya carpet kwamba mlikuwa mna mtafaruku mkubwa sana wakati wa vikao vya halmashauri kuu ya chama chenu cha CHADEMA, mkiwa mle vikao vya ndani, na kati yako wewe na Lema kila mtu akawa anamshutumu mwenzake kwamba ni msaliti wa chama, lakini za chini ya carpet inasemekana kwamba ilipelekea mpaka mkapigana mle ndani. Je, ni kweli ulipigana ngumi wewe na Lema, Mheshimiwa Lema? Na je, kati yako wewe na yeye nani ni msaliti? Na je, hizo rumors ni za kweli?
Kwanza hilo jambo liliumbwa tu, halikuwepo, hamna mtu aliyepigana na wala hapajawahi kuwa na ajenda ya namna hiyo. Lema hawezi kuwa msaliti kwa namna yoyote, na mimi wala siwezi kuwa msaliti. Mimi kama ninavyosema hivi, nimelelewa kwenye kichama tangu mwenyewe umenioji miaka mingi, manake chama kinanijua na mimi nakijua. Hata unavyoambiwa bwana kuna hamahama, kwa vyovyote vile CCM hawezi kutarajia mimi nitahama, kwa sababu wanajua yule ni mzawa Na kindakindaki mtu wa kule. Hali kadhalika Lema unamjua mapigano yake. Tokea tu bahati mbaya tuko kwenye kikao na mimi nikatoka nikaambiwa bwana kwenye Jamii Forum na mitandao wanavumisha wamepigana na Lema. Tena wao hawajasema hivyo, wasema tu bwana inaonekana sijui mmeshindwana, mmepingana jambo gani. Nikamwambia bwana hilo jambo haliko hivyo kama wanavyosema, lakini bahati nzuri tulikanusha pale na hamna mtu yote hapakuwa na ushahidi wa jambo lolote, na sio tu kukanusha, ni tulilielezea kwamba mimi na Lema hatuwezi kupigana kwa namna yoyote. Kwa hiyo ilikuwa ni rumors tu. Unajua siku hizi ku anticipate watu wakiona vikao, mnaongea jambo gani, mnafanya nini ndani ya dakika 5. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi watu kuamini kwamba huenda kule kuna jambo gani. Kwa muda mwingine watu wanaongea kwenye siasa sio kwa maana kuna ukweli, wanataka kuchokonoa wajue mnajadili nini. Sasa wewe ukiwa una panic, hamna hatujapigana sisi tumeenda kujadili jambo fulani, wanakuwa wamefanikiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kuchokonoa ili wajue ndani ya kikao mle kuna jambo gani limejadiliwa.
Okay. Tukiachana na hivyo, inasemekana kwamba wewe ndiye mteule mtarajiwa wa kiti cha ubunge wa jimbo la Ubungo, na hii inatokana na mapenzi ya dhati na wananchi kukukubali kwa maendeleo ambayo umeyafanya na unayoendelea kuyafanya kupitia nafasi yako ya udiwani lakini na ya umea, jambo ambalo linaonyesha kwamba Saidi Kubenea ambaye ndiye mbunge wa jimbo hili la Ubungo kwa sasa, kwamba hajaleta chachu sana kama ambavyo unaleta wewe. Hilo la kwanza. Lakini pia kupitia chama chako cha Demokrasia na Maendeleo za chini ya carpet kwamba wamekupendekeza kwamba wewe ndiye utakaye kuwa mgombea 2020. Hii imekaaje?
Kwanza ni uongo, chama hakina utaratibu wa kumpendekeza mtu kabla ya michakato ya uchaguzi. CHADEMA wana utaratibu wao, ikifika kipindi cha uchaguzi, uteuzi ndani ya chama, wote kwanza mnaomba fomu, na sio tu mimi au yeye, hata mimi si diwani Ubungo. Ikifika uchaguzi ndani ya chama wanajitokeza watu mbalimbali nao wanaomba udiwani, kama ambavyo mimi mwenyewe labda ni ambaye niko kwenye hiyo kata ambavyo nitaomba. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ya shortcut ya kumpendekeza mtu nje ya vikao, iwe ni mgombea urais, iwe mgombea ubunge au udiwani. Lazima kwanza vikao vikae, vikubaliane kwamba nafasi hiyo iko wazi, watu watapewa wote fursa ya kuchukua fomu, kila mtu mmoja mmoja au kwa kikundi, kwa jinsi kila mtu atakavyojiona kwamba anatosha kwenye hiyo nafasi. Baada ya hapo chama kinaweza kutoa utaratibu. Kwa mfano, chama kinaweza kusema patakuwa na kura maoni, au chama kinaweza kuunda kamati ya kuchunguza kwamba nani anaweza kasaidia chama. Na baada ya hapo chama kinakaa kamati kuu ya chama, kwa maana ngazi ya ubunge, kwa ngazi ya udiwani na kaa kikao cha chama cha mkoa, kwa ngazi labda ya mtaa inaweza kakaa kata au tawi nalo likatoa baraka zake kwamba bwana tumekubaliana mtu fulani ndo awe hivyo. Kwa hiyo hakuwezi kuwa na shortcut kwamba bwana kushoto kulia mtu fulani anaweza akapata idhini ya chama chake ikawa mapema kabla ya chama chenyewe hakijakaa kwenye michakato hiyo.
Inasemekana kwamba 2020 chama cha ACT Wazalendo ndiyo chama ambacho kinaenda kuwa chama kikuu cha upinzani, ingawa tutamtafuta muhusika wa chama kile cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe ili aweze kufunguka kwa nafasi yake. Lakini kwa nafasi yako wewe kama mjumbe kwanza wa halmashauri kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, unaonaje upepo huo? Ni kweli kwamba hizo rumors zinavyosemekana na hali halisi iliyoko katika chama chenu, ni kweli CHADEMA inaenda kuwa chama cha kawaida cha upinzani na si chama kikuu?
Kwanza ukiona mtu anagombania kuwa chama kikuu cha upinzani atakuwa ni mwenda wazimu na hana akili sawa sawa. Mimi chama changu tukimalizaga uchaguzi huwa tunajipanga uchaguzi ujao ili tushike dola. Hatujawahi kuwaza kuwa chama kikuu cha upinzani. Lengo letu chama chote cha upinzani timamu, lengo lake namba moja ni kushika dola. Kwa hiyo mimi hata ukiniambia tu chama chako kina mpango wa kuja kuwa chama kikuu cha upinzani, nitaona tumefeli. Yaani kwa nini tutabulie kwamba tunakuja kushindwa? Na wakati mimi mwaka mmoja kabla ya uchaguzi naona tuna kila sababu ya kupata nchi, kupata kwa maana mgombea urais wetu atashinda na wagombea wa bunge wengi wa kwetu watatokea upande wetu, na halmashauri mwaka huu tunazo 26 CHADEMA. Kwa namna yoyote vile ninavyoona mwakani huenda tutakuwa na halmashauri zaidi ya 100. Kwa hiyo mimi kwangu sina matumaini yoyote wala sitarajii kurudi kwenye nafasi ya upinzani. Matarajio yetu sisi ni kushika dola na kuongoza nchi, kwa sababu kwanza waliopo waliopewa miaka 5 hii waliahidi mambo mengi sana, mpaka sasa hivi kwangu nikipima naona kabisa wamefeli, vitu vingi havijafanikiwa. Lakini pili, naona kabisa ambacho ni chama tawala CCM, siwaoni wakiwa wamoja, siwaoni wenyewe, naona wanakwaruzana, wanatukanana, wanasemana kwenye simu waziwazi, hadi mpita njia tu muuza mchicha barabarani anajua kabisa kwamba CCM sio wamoja. Sasa kwa nini watushinde chama ambacho sisi tuko wamoja na tuko pamoja na wasaliti wameshaondoka, tumebaki watu ambao tunaamini kabisa katika ushindi.
Kwa hiyo mimi nikikaa naona nina sababu 1000 ya kwa nini CHADEMA isiwe chama kuu, ni chama tawala mwakani. Sioni kwa nini tusiwe.
Okay, tukiachana na hilo, umezungumzia matarajio yenu kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA 2020 kwamba mna uhakika mtashika dola kwa maana mtashinda. Lakini nikiangalia kwamba kwa jinsi ambavyo tumezoea ama imezoeleka, upinzani kwa miaka ya nyuma kidogo unaweza mkakuta kampeni mlikuwa mnaweza mkazifanya hata kwa miaka 5 mfululizo. Lakini sasa hivi ninavyoona ni muda mfupi tu umebaki, naweza nikasema ni takriban mwaka, na wala hata hatuoni dalili zozote za hata kampeni ambazo mnazifanya pengine.
Kwanza hatuwezi kufanya kampeni kwa sababu serikali wanalazimisha kuzuia tusifanye kampeni kwa maana mikutano. Lakini kwa maana vyama vyetu mbalimbali, hususan chama changu CHADEMA ninavyokifahamu, tumekuwa na shughuli nyingi underground tunazifanya. Na ndio maana shughuli hizo zimekamilika mwaka mmoja kabla ya uchaguzi. Nadiriki kusema kabisa kwa mizizi yetu tulivyofika mbali, wasaliti wameondoka, chama hakijatetereka, bado tuna wabunge, bado tuna madiwani, bado tuna viongozi wa chama ngazi zote zimekamilika. Mwakani bila shaka mambo ni mazuri, na kwa namna hiyo wao serikali ni sawa na mtu moto anaufungia ndani ya chumba hataki kuuona, lakini atakuja kushtuka madhara ya ule moto utakapokuwa unateketeza kile chumba, kwa maana vitu vya ndani vimeungua. Kwa hiyo mimi naona tu serikali ni kama mtu simba yupo uwanjani, unageuka usimuone, lakini siku watakapokuwa wameruhusu mikutano, watakapoona umati, watakapoona wananchi wanavyoipenda CHADEMA na wanavyoichukia CCM, itakuwa haijaondoa swala lao kuzuia mikutano kwamba kuwafariji au kuonekana upinzani haupo.
Okay. Mtazamaji wa Global TV, 2015 Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kupitia ilani ya chama chao kuna vitu vingi ambavyo walikuwa wakivinadi kwa maana ya kwamba endapo wataweza kupata nafasi ya kushika dola basi wataweza kufanya mambo mengi ya kimaendeleo, miundombinu kama vile barabara, elimu, uboreshwaji wa huduma za afya na kadhalika. Lakini tunaona Mheshimiwa Boniface, zile ahadi zote ambazo mlikuwa mkizinadi kwamba mtazifanya, tunaona kama sasa hivi ni kama zimekwisha tekelezwa moja kwa moja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, ikiwemo ujenzi wa stendi kuu ya mkoa ya kisasa hapo Mbezi Luis, lakini tumeona kuna barabara, flyovers, lakini tumeona mradi wa treni ya kisasa ya umeme ya standard gauge. Tumeona vitu vingi sana, tumeona amefufua mpaka shirika la Tanzania la ndege na kadhalika. So 2020, I mean 2020 kwa maana ndo uchaguzi wenyewe ambapo utafika. Mnadhani mtakuwa na kitu gani ambacho mtawaambia watu ambacho kitakuwa ni exclusive kwamba wahamishe mawazo yao kwa imani ambayo sasa hivi wananchi wameijenga kwa Rais Magufuli kutokana na kutimiza hivyo vyote, waamini nyinyi?
Kwanza mtu yoyote anayedhani kwamba eti reli, flyover, ndege umemaliza matatizo ya Watanzania, naye atakuwa hana akili timamu.
Nimezungumzia zile ahadi ambazo miongoni mwa ahadi mlizokuwa mnasema mtanini kama za elimu bora na kadhalika.
Sisi ahadi hizo, sisi kwanza ahadi zetu hatukuzitoa, hatukuzitaja kama tunaenda kununua vitu dukani kwamba sukari, chumvi, unga. Sisi kwa mfano tukisema tutaboresha maisha ya Watanzania ndo ahadi. Kwa hiyo tukirudi tunaenda kupima yameboreka, yaani kipimo chetu ni maisha ya Watanzania yameboreka. Tukisema tunaenda kuboresha huduma za afya za Watanzania, tunaenda kupima zimeboreka. Yaani sasa hivi kuna mtu ana uhakika na afya yake kwamba anaweza akaumwa sasa hivi na akapona na asitumie nguvu kubwa au akawa na uhakika wa bima ya afya na nini hicho. Tukisema kwamba tumesema tunaenda kuboresha elimu. Sasa tukisema elimu hatumaanishi tu elimu bure. Kwamba elimu bure haturuhusu tu watu waingie uwanjani kama disco afu ndani tukawaacha bila walimu. Siku ya mwisho watakuwa wameingia madarasani bure, ila elimu hamna. Sisi tunaenda kuangalia elimu, tumesema tutaboresha elimu. Elimu wananchi wameridhika na elimu ya quality walionayo. Kama elimu hairidhishi, bado watu wanakaa chini, bado watoto, bado walimu ni mmoja huko vijijini, bado nafasi za walimu ni chache, walimu baadhi wa masomo ya sayansi hamna. Hata ungesema una jambo gani umefanya kwa miaka 5 haliwezi kuwa shida yote. Lakini vile vingine ulivyovitaja standard gauge na nini, kwa mimi ninaamini mtu mmoja mmoja, kwa mimi sehemu ninayoishi Ubungo au watu wangu wa mikoani, ukiwaambia ndege, mimi kwenye familia yetu huenda ni mimi peke yangu ndo nimepanda ndege. Kwa kama uko wetu si una watu 200, kama anapanda ndege ni meya peke yake. Na sababu ya kuambia watu wa ukoo wangu wachague chama fulani kwa sababu mimi nimepanda ndege ipo. Ndege ile imewasaidia nini?
Kwa mimi nadhani vitu vyote unavyovitaja, ndege, standard gauges, railway na maana flyovers, kama hazina impact, yani hazijaathiri maisha ya mwananchi mmoja mmoja, ni kazi bure. Mwananchi anataka kuhakika tu bamia na ugali wake mchana amepata cha shilingi 300, wala sio flyover Ubungo. Wewe unawaza flyover kupunguza foleni wakati kuna mtu hata pikipiki hawezi kupanda, hana hela hiyo. Wewe unawaza kupunguza foleni, kuna mtu hata gari ajue atanunua lini. Kwa hiyo na magari, wenye magari Tanzania ni wangapi? Tuna watu milioni 50. Takwimu za magari zinaonyesha wenye magari wangapi ambao wewe utakuwa umepunguza kero zao. Na hao ambao wanakaa Dar es Salaam wangapi? Kwa hiyo ni mafanikio, ni kwa maana maendeleo yapo, lakini usitegemee kwamba eti hayo ndio ikawa kiturufu kubwa kwenye uchaguzi. Tofauti. Hayana hata nafasi ya 5% kwenye uchaguzi.
Okay. Wewe kama mjumbe wa kamati kuu ya CHADEMA, bila shaka unakaa vikao vya ndani unaona. Pengine nikizungumzia wagombea ambao walikuwa wakitazamiwa kama vile Edward Ngoyai Lowassa sasa hivi hayupo, lakini Dr. Slaa naye sasa hivi hayupo, na tukimwangalia Mbowe naye sidhani kama anaweza, ama kwa mazingira yalivyo hatujai kuona hata ana dalili kwamba agombee urais, ukiachia miaka ya zamani kwa sasa hivi. Wewe unadhani ni mgombea gani ambaye mmemwandaa? Mgombea wenu ni yupi ambaye mmeanza kumwandaa kwa ajili ya uchaguzi 2020?
Kwanza sisi chama chetu kama nilivyosema kinajieleza chenye chama cha demokrasia. Chama cha demokrasia hakiwezi kuandaa mgombea mwaka mmoja kabla. Kitasubiri. Kwa mfano mimi labda umri umekamilika, nikienda kuchukua fomu nataka nigombee urais, chama changu kitanizuia kwa sababu kimeandaa rais. Kuna mwanachama anaonekana hatumjui, labda yuko sasa hivi tunavyoongea yuko Bariadi, ana umri, ana vigezo vyote vya kugombea urais. Akasikia CHADEMA wametoa fomu za urais. Akija kugombea tunaambia usichukue fomu sababu sisi tunamgombea urais. Hamna chama chenye utaratibu huo. Sisi kwa maana tumeambiwa mgombea urais, hapana, si kweli. Watu wote bado wana nafasi ya kugombea urais ndani ya CHADEMA, au unawataja na usiowataja, ili mradi tu wana vigezo, kwa mfano za wanachama, umri na vigezo vingine vya kikatiba kugombea urais. Wataruhusiwa kugombea. Hamna mtu yote tumemwandaa na hatujamwandaa na hatutoandaa mgombea urais. Lakini ikifika wakati mwafaka, mgombea yoyote atachukua fomu. Alafu sasa sisi, kama mimi kwa nafasi yangu umenioji kama kiongozi wa chama, si nitakuwa na vikao vyangu vya chama vya kunadiwa sera, tutamsikiliza sera zake. Nikinapovutiwa ndani ya chama tutakuwa na michakato mpaka za kuchagua kwamba nani kati yao akatuwakilishe. Sasa tukishamaliza, yule ambaye anakuwa ameshinda pale ndio anakuwa sasa ni mgombea wa chama. Lakini sasa hivi inawezekana mimi moyoni na mgombea wangu, wewe una mgombea wako, lakini wote ni wanachama wa CHADEMA. Kwa hiyo chama hakiwezi kwenda hivyo. Wao wagombea wote ikifika stage ya fomu watachukua, watapitishwa michakato ya chama, alafu sasa baada ya hapo kila mmoja atakuwa na nafasi na fursa sawa ya kwenda kusema kwamba anatarajia kwamba endapo CHADEMA wakimpitisha kuwa mgombea urais atafanyia nini Watanzania na chama chake. Alafu kama wengi wanakubaliana na sera za mgombea huyo, tunaassume sasa huyo ndo mgombea wa chama rasmi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.